Anakuja malaika anaitwa Gabrieli, anamwambia Bikira, umepata neema, kwako atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Sema, linawezekanaje neno hili nami simjui mume? Akamwambia, nguvu za aliye juu zitakufunika juu yako kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Lile ujumbe aliloleta malaika ilitoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ni neno la Baba. Aliposema tu na iwe kwangu kama ulivyonena, lile neno ndio lilienda kuumba mifupa, nyama na damu kwenye tumbo la uzazi. Neno analosema Mungu litamuumba Kristo ndani yako. Neno unalojifunza madhabahuni hapa litamuumba Kristo ndani yako. Na Kristo akiumbika ndani yako, oh my God, my Lord. Naona wanawake wajawazito walivyo. Utakuta mimi sitaki muogo, nataka chips. Bwana asifiwe. Na Kristo akaanza kuumbika ndani yako, ghafla utasema sitaki dhambi, nataka utakatifu. Kwa sababu Kristo ameanza kuumbika ndani. Haleluya. Tuliza wanaume tunajua, wanawake wakishabeba ujauzito wanasumbua. Sitaki harufu ya nyanya. Sasa mama, tutaungaje mboga? Ukizidiwa unamfukuza, nenda kwenu kwanza utarudi. Kristo akiumbika ndani yako, kuna namna vitu vya dhambi utaanza kuvichukia mwenyewe. Utasema sitaki tena ulevi, sitaki tena uzinzi, sitaki tena umalaya, sitaki tena uongo, sitaki tena uasherati, kwa sababu Mwokozi ameanza kuumbika ndani yako. Kristo akiumbika ndani yako, kuna vitu utaanza kuvichukia. Dhambi utaiona inanuka. Mimi nashangaa sana eti mtu anategwa kwenye uzinzi na anakimbilia kwenye uzinzi. Kuna level ya utauwa ukiifikia, uzinzi unahisi unanuka. Karento riabasia labaya dozia palai siamao elozia vala tushataya. Vitoto vyetu vichanga tunaonea utungu kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Ruhusu Kristo aumbike ndani yako, mtu wa Mungu. Baada ya muda kidogo ulimwengu utakushangaa. Si ndio huyu? Si ndio huyu? Ndio huyu wa zamani. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Wakorintho nasema Kristo anapoumbika ndani yako, ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Kristo akiumbika ndani yako mwanangu, dhambi utaiona inanuka. Sawa eh? Sasa hivi ninavyoongea nawe, usiruhusu shetani akushtaki. Usiruhusu. Biblia inamuita ni mshtaki wetu. Hii ni kuambia kwa sababu utakutana nayo wiki hii hii, wala sio mbali. Kuna siku utataka kutoa mguu wako kuja hapa kujifunza neno, utasikia shetani anaanza kukuzomea.